So mashahidi wengine wakakuja. Sasa finally was the police investigating officer. Wakati alikuja nikamuuliza unanijua? Akasema ninakujua. Nikamuuliza ulifanya uchunguzi ya kutosha kuhusu hii kesi? Akasema ndio. Akasema uchunguzi ulifanya mahali gani? Kwangu ni mahali gani? Iko na nyumba za aina gani? Akasema nilikuja kwako kuna nyumba tatu za nyasi. Sasa nikaambia magistrate ya kwamba kulingana na mlalamishi kitendo ilifanyika kwa nyumba ya nyasi. Hawa wajamaa wakakataa kwenda kushika mshitakiwa kwa nyumba ya nyasi, wakakuja kwangu kwa nyumba ya mabati. So askari amesema alienda kufanya uchunguzi kwa nyumba za nyasi tatu. Mimi sina nyumba tatu za nyasi, niko na nyumba moja ya mabati. So mahali mtu alikuwa amefanya makosa alikuwa waliongwa wakawacha mshtakiwa hapo, wakakuja kwangu kunishika na mimi sina nyumba za nyasi. So ikapatikana pia nimepika askari 10 nil. So kitu yenye ilileta uzito kwa kesi sasa ilikuwa DNA test. Ikatoa 99% Positive, mtoto ni wangu.
Positive.